Ndugu wananchi wote ambao mtakuja kushuhudia mchezo wa kesho, sisi jeshi la polisi tumejipanga kama ambavyo jana afande wangu kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam ameweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari. Sisi tumejipanga kwa maana ya kulinda ulinzi ndani ya uwanja, lakini pia na ulinzi nje ya uwanja. Tutakuwa na askari wa kutosha ambapo tutashirikisha vikosi vyote kwa maana ya askari wa general duty, lakini tutakuwa na askari wa usalama barabarani ambao watatusaidia kwenye sehemu zote ambazo zina msongamano wa magari, lakini tutakuwa na askari wa CID pamoja na askari wa intelligence ambao wao watakuwa wamevaa kiraia, kwa hiyo watatusaidia sana katika eneo ambalo ni nje ya uwanja. Lakini pia tumeweza kushirikiana na vikundi vya ulinzi shirikishi. Tutapata vikundi vya ulinzi shirikishi vya kutosha ambavyo vitatusaidia kulinda maeneo yote ambayo ni ya pembezoni. Ukitoka kwenye uwanja hapa ukaenda mpaka eneo la hapo kwenye mataa ya uwanja wa Taifa, lakini unakwenda mpaka kwenye mataa ya Serengeti. Ukitoka upande huu unakwenda Duse, ambao watakuwa wanakwenda Keko, lakini ukianzia hapo uwanja wa Taifa kwenye mataa mpaka Uhasibu. Kwa hiyo tutakuwa na vikundi shirikishi vya kutosha. Lakini pia TFF nao wamepata mgambo wa kutosha karibia 100 hivi, na wenyewe tutashirikiana nao. Kwa hiyo kwa upande wa usalama katika hali hiyo tutawadhibiti wale wote ambao wanakuwa wana ile tabia ya kuja kufanya uhalifu katika maeneo ya uwanjani. Lakini kikubwa zaidi pia ni watake wale ambao wanaokuja uwanjani, mtu anayekuja uwanjani kweli awe ana nia ya kuingia uwanjani. Kuna watu wanakuja uwanjani hawaingii uwanjani, wanabaki nje wamesimama. Hao tunasema ndio chanzo cha watu kuja kusubiri wanaotoka waje wawapore. Kwa hiyo hatutaruhusu mtu yeyote ambaye atakuwa amesimama eneo la nje ya uwanja, aidha aingie ndani ya uwanja au kama kweli ni mpenzi wa mpira, kuna maeneo ya jirani, kuna eneo za baa, kuna kumbi ambazo wanaonesha mipira, basi aende kule akaangalie. Lakini akikaa hapo, huyo atakuwa ndio chanzo au atakuwa ni mteja wetu katika wale ambao tunahisi watakuwa wanatuharibia shughuli yetu. Kwa hiyo kwa kifupi, huo ndio mpango kazi wetu, na niwahakikishie usalama wote watakao kuja kuangalia mpira watatoka salama, kwa sababu hii kazi ya uwanja, si tunasema kazi moja haisimamishi kazi nyingine. Usalama wa hapa uwanjani hautaathiri usalama wa kule mitaani. Doria zetu za mitaani zitaendelea kuwa kama kawaida, magari yetu kule yataendelea kuwa kama kawaida, lakini nguvu kubwa tutaileta uwanjani. Na baada ya mpira tutakuwa pia na mpango kazi baada ya mpira. Kwa hiyo watu wote watakapokuwa wanatembea barabarani, wanatumia vyombo vya moto kwa maana ya magari, pikipiki, tunawahakikishia usalama wa kutosha kabisa. Kwa hiyo wasihofu chochote, tutakuwa nao pamoja kwenye masuala mazima ya usalama na hakuna tatizo lolote ambalo tutajitokeza.